Jamani, mimi naendelea kusema tena, Biblia ina mambo mengi sana ambayo ukituliza kichwa ukajiuliza maswali utaendelea kuchanganyikiwa, na kwa kawaida huwa inahitaji Roho Mtakatifu akufunulie. Usome historia uielewe vizuri, pamoja na theolojia. Hapa kuna swali ambalo limekuwa likinichanganya kichwa. Wewe ukiwa kama mimi hivi, ushakujiuliza kulikuwa na haja gani ya mtoto mchanga kupewa dhahabu, uvumba na manemane? Hapa namzungumzia mtoto Yesu. Kwa kweli, kwa kawaida, kwa tamaduni na mambo ambayo tumezoea tunayafahamu, mtoto mchanga akizaliwa anahitaji maziwa ya mama ya kutosha, nguo laini, pamoja na kitanda cha kulalia kilichokuwa laini na softi, na wala sio vitu vya kifahari kama vile dhahabu au ni kama vile unakwenda kumtembelea mtoto kwenye sherehe yake alafu umebeba begi kubwa lenye vitu vya ajabu ndani yake. Lakini baada ya kutuliza kichwa, kusoma na kumwomba Roho Mtakatifu anifunulie, baadaye kaja kuelewa kwa nini walimpa dhahabu, uvumba na manemane. Ndugu zangu, vipi kama nikikwambia kwamba zawadi hizo hazikuwa tu ni kwa ajili ya mtoto, bali ni kwa ajili ya mfalme, kuhani na mwokozi? Sasa twende kwa undani tuweze kuelewa kwa nini mfalme, kuhani na mwokozi, na ni kwa mtoto mchanga. Tuanze na kuirudia hadithi yenyewe, imeandikwa katika kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili, ambao unasema hivi: Yesu alipozaliwa katika mji wa Bethlehemu ya Uyahudi wakati wa mfalme Herode, mamajusi kutoka mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa kuwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tumeona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Ndugu zanguni, hii siyo hadithi ya kusisimua tu ya kuzaliwa kwa mtoto. Hili lilikuwa ni tangazo, tena tangazo la mbinguni, na cha ajabu inawezekana hata nikawa ni la kutisha, kwa sababu hawa ni wataalamu kutoka nchi za mbali waliona ishara angani na wakaamua kusafiri kwa muda mrefu kwenda kumwona mtoto wakiongozwa na hiyo nyota. Lakini ni nini hasa maana yake? Ili kuelewa maana ya hizi zawadi tatu, ni lazima kwanza tuwatambue hawa watu ni akina nani. Biblia inawaita mamajusi, lakini kihistoria hawa walikuwa watu wenye hekima, wanajimu na makuhani kutoka katika mataifa ya Uajemi na Babeli. Hawa hawakuwa tu watu wa zamani wanaotazama nyota, lakini walikuwa pia ni washauri wa mfalme, watu waliokuwa wenye mamlaka ya kumpitisha mfalme na kumwapisha. Ni kama vile leo rais anapokuwa anaapishwa kabla ya kuanza utawala wake. Katika historia ya Uajemi hakuna mfalme aliyewahi kutawala bila kupitishwa na kuidhinishwa na kusimikwa na hawa watu mamajusi. Ukisoma katika kitabu cha Danieli sura ile ya 2 mstari 48, tunamwona Danieli alikuwa mmoja kati ya wale mamajusi, tena alichaguliwa kuwa kiongozi wao wakati ambapo taifa la Israeli likiwa katika taifa la Babeli utumwani. Hii ina maana kwamba hata kabla Yesu kuzaliwa, mamajusi walikuwa na taarifa ya unabii na nabii za Kiyahudi, hasa kuhusu kuja kwa Mesia. Kwa hiyo walipoona nyota hiyo isiyo ya kawaida angani, walijua ni wakati mfalme amezaliwa kweli. Lakini huyu hakuwa tu mfalme wa kawaida. Walisema, tumeona nyota yake, tumekuja kumsujudia. Kusujudu ni tendo la ibada, tena linalofanywa na watu wa kiungu wenye upenda kuabudu. Huyu mtoto hakuwa tu mfalme, alikuwa ni Mungu aliyechukua mwili wa mwanadamu. Sasa tuingie kwenye kina. Tumeshawagundua wale ambao wamekuja wameleta zawadi, sio watu wa kawaida, bali ni watu ambao wanafanya kazi kwa ukaribu sana na mfalme. Sasa tuangalie zawadi ambazo wamezileta: dhahabu, uvumba na manemane. Ili uzielewe, inabidi usome Biblia mwanzo mwisho, inabidi uisome historia vizuri. Ukipenda kujua hivyo vitu viwili, iko siku nitakuletea informations kuhusu symbols za kwenye Biblia, lakini turudi kwenye somo la leo. Dhahabu kibibilia ni symbol, ni zawadi za kifalme anazopewa mfalme au mfalme anazotoa. Dhahabu ni ishara ya ufalme, heshima na utukufu.
Kwa kumpa dhahabu walikuwa wanamtambua Yesu kama mfalme wa wafalme, hata kama hakuwa na kiti cha enzi au taji wakati ule bado yuko mtoto. Nabii Isaya aliwahi kusema kwenye kitabu cha Isaya sura ile ya 9 mstari wa 6, mtoto amezaliwa na enzi itakuwa juu ya mabega yake. Yesu alizaliwa kutawala si tu Israeli bali ulimwengu mzima. Zawadi ya pili ni uvumba. Haya ni manukato yaliyokuwa yakitumiwa na mtu mmoja tu, kuhani mkuu, wakati anakwenda kutoa kitubio cha dhambi kwa watu kwenye hema la Bwana. Uvumba kwa kawaida ni manukato yaliyokuwa yanatumika hekaluni, hasa wakati wa maombi. Soma vizuri kitabu cha Kutoka. Ilikuwa ni ishara ya kuombea watu mbele za Mungu. Kwa kumpa uvumba, walimtambua Yesu kuwa kuhani mkuu aliyesimama kati ya wanadamu na Mungu. Soma tena kitabu cha Waebrania sura ile ya 4, inasema Yesu ni kuhani mkuu aliyeingia mbinguni kwa ajili yetu. Zawadi ya tatu ndo kidogo inatisha, manemane, kwa sababu manemane ni manukato yaliyokuwa yanaandaliwa kwa maiti. Ndiyo, manemane ilikuwa na harufu kali iliyotumika kuandaa mwili maiti kwa ajili ya mazishi. Soma vizuri kitabu cha Yohana sura ile ya 19. Kwa nini mtu atoe zawadi ya mazishi kwa mtoto mdogo? Ndugu zangu, ni kwa sababu huyu mtoto alizaliwa kwa ajili ya kufa, kwa ajili ya ulimwengu. Alikuwa ni mwanakondoo wa Mungu aliyekuja kuchukua dhambi zetu. Na hata wakati wa kifo chake, wakati ule anafariki, Nikodem alileta kilo nyingi sana za manemane, manukato, kiasi ambacho leo kingegharimu zaidi ya milioni 1 dolari za Kimarekani. Hii inaonyesha jinsi walivyoheshimu sana kifo chake. Kwa hiyo kile kilichoonekana kama ni zawadi za ajabu kwa mtoto ilikuwa ni ujumbe wa kinabii. Dhahabu kwamba wewe ni mfalme, vumba wewe ni kuhani mkuu, manemane ni kwa ajili ya kifo chake ambacho kingetumika kwa ajili ya ondoleo la dhambi kwetu sisi sote. Lakini pia tujikumbushe swala la msingi sana. Mamajusi walikuwa ni wapagani, wala sio Wayahudi. Walitoka mbali, nje ya taifa la agano. Hii inamaanisha kwamba Yesu hakuzaliwa tu kwa ajili ya watu fulani, alizaliwa kwa ajili ya ulimwengu mzima. Soma kitabu cha Isaya sura ile ya 60 mstari wa 3, ilitabiri hivi: mataifa yatakuja kwenye nuru yako na wafalme kwenye mwangaza wako wa kuchomoza kwako. Lakini pia hata kitabu cha Zaburi sura ile ya 72 mstari wa 10 na 11 inasema, wafalme wa mbali wataleta zawadi na kumsujudia Masia. Mamajusi walikuwa ni utimilifu wa kwanza wa unabii huo, na ndiyo maana hadithi hii ni ya ajabu sana. Mtoto mdogo aliyezaliwa kwenye zizi la mnyama alitembelewa na watawala kutoka mbali waliomletea zawadi zisizoeleweka kwa macho ya kawaida, lakini kwa jicho la kiroho tuliona ni ukamilifu wa ahadi ya Mungu, uthibitisho wa utukufu wake na mwanzo wa ukombozi wetu. Lakini pia kitu cha msingi ni utimilifu wa ukamilifu wa kile ambacho Israeli ilikuwa inahitaji, dunia ilikuwa inahitaji. Dunia ilikuwa inahitaji mfalme, dunia ilikuwa inahitaji kuhani, lakini dunia ilikuwa inahitaji mwokozi ambaye angetuokoa sisi na dhambi zetu zote, akatupa upya upya wa maisha. Na labda jambo la kushangaza zaidi ni hili: watu wa kwanza kumtambua Yesu kama mfalme walikuwa ni watu wa mbali, tena wapagani, wala si viongozi wa kidini wa Israeli, bali wageni waliomtafuta kwa bidii. Swali ni kwamba, je, wewe unamtafuta kwa moyo wako wote? Utampatia zawadi gani leo? Na wala si dhahabu wala uvumba. Zawadi pendwa kabisa na nzuri ni moyo wako, imani yako na maisha yako.